Manake tunaambiwa kwamba kana Allahu wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwako wala hakuna wakati ambapo hakuna sehemu yoyote, hakuna makani, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna arshi, hakuna chochote. Wa huwa al'an, na yeye hivi sasa Mwenyezi Mungu ala ma alayhi kana, yuko vile vile alivyokuwa wakati huo kabla hajaumba mbingu na ardhi, hajabadilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, tunaendelea kubainisha uongo na uzushi wa huyu kijana Shafi ba Salim, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, dhidi ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun, kuhusiana na itikadi yao ambayo ni itikadi sahihi iliyojulishwa na Qur'ani na Sunna na wakaafikiana juu yake wema wote waliotangulia. Kijana huyu anadai kwamba miongoni mwa itikadi potofu walizokuwa nazo ahlus sunnati wal jamaa ni ile itikadi ya kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu aliyetuumba, yuko juu ya arshi yake. Haya ni madai ambayo anakuja nayo huyu kijana, madai ya uzushi na madai ya uongo. Kwa hivyo biidhnillahi alkarim tunabainisha kwamba huu ni uongo, na ukweli ni kwamba itikadi hii waliokuwa nayo ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun ya kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala, Mola wetu aliyetuumba, yuko juu ya arshi yake, hii ni itikadi sahihi bila shaka yoyote, bali hii ndiyo itikadi ambayo ameifundisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo itikadi waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wao ambao ni tabi'in na wanafunzi wa tabi'in ambao ni atba'u tabi'in. Kwa kifupi, wale watu wa karne tatu bora wale ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu, hii ndiyo ilikuwa itikadi yao bila shaka yoyote. Na itikadi waliokuwa nayo hawa vijana hawa kina Shafi ba Salim na wazee wao ahlul bid'a, ukiitazama ndio utagundua kwamba hiyo ndio itikadi ya kizushi, itikadi ya kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh na kudai kwamba Allah yupo pasina mahala ha? Bali wakatamka baadhi ya maneno, baadhi ya ibara za ajabu ambazo haziingii akilini. Itikadi yao hiyo ndio itikadi ya kizushi. Katika ibara ambazo wanazitamka hawa watu wa bid'a, akiwemo shekhe wake Hasan bin Ali Saggaf, wanadai wakiulizwa kwamba aina Allah, Allah yuko wapi? Wao wanasema Allahu la fawq wala tahta wala yamin wala yasar wala amam wala khalf la dakhila alalami wala kharija. Wanakwambia Allah hayuko juu wala hayuko chini wala hayuko kulia wala hayuko kushoto wala hayuko mbele wala hayuko nyuma wala hayuko ndani ya ulimwengu wala hayuko nje ya ulimwengu. Hizi zote ni ibara ambazo wanazitumia hawa ahlul bid'ah. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alisema, law qila li afsahi nnasi bayanan sif lana al-ma'dum lama istata'a an yasifahu bi akthara mimma yasifuhu haula'i al-mu'attila, au kama qala Sheikh rahimahullahu ta'ala. Lau ataambiwa mtu ambaye ni mfasaha zaidi kuliko watu wote kwa ubainifu, tupe wasifu wa kitu kisichokuwepo, basi asingaliweza kutoa wasifu wa kisichokuwepo zaidi ya vile wanavyoeleza hawa wenye kupinga sifa za Allah tabaraka wa taala kuhusu Mola wao. Maanake wanaposema kwamba Allah hayuko juu wala hayuko chini wala hayuko mbele wala hayuko nyuma, hayupo kulia, hayupo kushoto, hayuko ndani ya ulimwengu wala hayuko nje ya ulimwengu, maana yake hayupo kabisa. Hizi ni sifa za kisichokuwepo. Maelezo kama haya ameyatamka shekhe wake Hasan ibn Ali Saggaf ad-Dall al-Mudhill. Ameyarithi kutoka wapi haya maelezo? Ameyarithi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa sahaba gani? Jawabu hakuna, bali ameyarithi haya kutoka kwa ahli bid'ah, watu wazushi waliokuja baadaye, waliokuja kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio huyu kijana sasa. Huyu kijana anapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake kwa dalili gani? Kwa ushahidi gani? Maana ashatwambia huyu kijana, na haya maneno walillahi alhamdu wal minna tutakuwa tukienda nayo kila kwenye kila majalis au kila majlis ambayo tutaiweka, tutakuwa tukimkumbusha maneno yake yeye mwenyewe aliyozungumza. Alituambia kwamba dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala haijulikani moja kwa moja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhati yake ni almajhulatul mutlaq.
Yeye ndo anaijua tu.
Yeye ndo anaijua, ni kitu ambacho kwamba hakifahamiki kabisa,
Na huwezi kukielezea.
Huwezi kukielezea.
Allah ndiye anayejua peke yake dhati yake, anajijua yeye yukoje. Sasa twakuuliza kijana, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, wewe unaposema kwamba Allah tabaraka wa taala hayuko juu ya arshi, ukakataa hilo, je, unalikataa hilo kwa ushahidi gani? Sasa unatakiwa sasa utupe maneno ya Allah kwa sababu yeye ndiye anayejijua mwenyewe, au utupe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye bwana Mtume ndiye anayemjua zaidi Allah kuliko sisi, au alal aqal utupe maneno ya sahaba mmoja tu, ni mahala gani wamesema kwamba Allah hayuko juu ya arshi. Na tukikuuliza wewe sasa, aina Allah, Allah yuko wapi? Tukikuuliza wewe Allah yuko wapi, jibu utakalolitoa unatakiwa sasa utueleze kwamba jibu hilo umelitoa kwa Allah au kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa sahaba gani? Maana wewe ukiulizwa aina Allah, Allah yuko wapi, jawabu lako utasema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasina mahala. Sasa hilo jawabu hilo, Allah yupo pasina mahala, tuambie amelisema Allah mahala gani? Kalisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala gani? Au alal aqal sahaba amelisema hilo mahala gani? Tumeelewana? Kwa sababu dhati ya Allah ushatambia haijulikani, na kama hakuna mahala ambapo umelitoa hili, sasa huoni kama unajigonga katika maelezo yako? Huoni kwamba sasa kumbe wewe ushaiona dhati ya Allah, na hali ya kuwa ushasema kwamba dhati ya Allah tabaraka wa taala haijulikani? Kwa hiyo huoni kwamba wewe ndio unayeingilia mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala? Manake hutaki kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala kile usichokijua, yeye ndio aseme, Atueleze, au Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio atakiwa aseme atueleze. Sasa kijana huyu anakataa uwepo Allah juu ya arshi yake kwa kuegemea kwenye maneno yanayosema hivi: kana Allahu wala makana wa huwa alana ala ma alayhi kana. Na ndiyo maana kijana huyu akasema maana yake tunaambiwa kwamba kana Allahu wala makana wa huwa alana ala ma alayhi kana.
Manake tunaambiwa kwamba kana Allahu wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwako wala hakuna wakati ambapo hakuna sehemu yoyote, hakuna makani, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna arshi, hakuna chochote. Wa huwa al'an, na yeye hivi sasa Mwenyezi Mungu ala ma alayhi kana, yuko vile vile alivyokuwa wakati huo kabla hajaumba mbingu na ardhi, hajabadilika.
Swali, haya maneno ambayo unayaegemea sasa wewe kijana ni maneno ya Allah au ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam? Kwa hivi yalivyo kwa ukamilifu wake, kana Allahu wala makana wa huwa alana ala ma alayhi kana. Haya maneno haya ni maneno ya Allah au ya Mtume? Kwamba alikuwepo Allah na hakukuwa na sehemu na yeye hivi sasa mpaka hivi sasa yuko pale pale alipokuwa au pale alipokuwa kabla ya kuwa na sehemu. Tuambie haya maneno yametajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Tuambie haya maneno yametajwa kwenye hadithi gani kwa sanadi iliyokuwa sahihi? Bila shaka haya si maneno ya Allah wala si maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni maneno gani? Maneno yametajwa hayana sanadi yoyote. Sasa hii ni ajabu kweli kweli, wakati ambapo wewe kijana unaikataa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadithul jariya, hadithi ya mjakazi kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita, hadithi ambayo wamekubaliana maulama wote wa hadithi wenye kutegemewa kwamba hii hadithi ni sahihi na kilichokuwa ndani yake lazima kiaminiwe. Wewe unapinga hadithi hiyo kwa kudai kwamba eti ni hadithu ahadi, lakini cha ajabu unakuja kuyaleta maneno ambayo hayana sanadi, kama tulivyo kueleza hilo kwenye majlisi iliyopita, kwenye maneno uliodai kwamba ni maneno ya Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sasa hii ni ajabu kweli kweli. Kwa hiyo haya si maneno ya Allah wala si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa je, swali linakuja kwako, yafaa kuthibitisha itikadi katika kulikanusha jambo kwa Allah tabaraka wa taala ambalo Allah hajakueleza wala Mtume hajakueleza, kwa kuegemea kwenye maneno ambayo si maneno ya Allah wala maneno ya Mtume? Nyinyi si mnasema kwamba kwa mujibu wa itikadi zenu mnasema kwamba itikadi inathibitishwa na Qur'ani na hadithi ambayo tena lazima iwe ni hadithun mutawatir. Sasa hii ni Qur'ani uliotumia, je, ni hadithi mutawatir? Jawabu hapana. Hapo ndipo mnapojigonga katika maelezo yenu, kuonesha kwamba ni watu ambao hamna misingi madhubuti katika kuthibitisha itikadi zenu mlizokuwa nazo. Lakini pia kijana akasema katika nukta yake ya pili, hoja yake ya pili ni hoja dhaifu ambayo si maneno ya Allah wala si maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni maneno ambayo ameyatoa kwenye akili yake mbovu na akili yake chafu. Yale mawazo yake ya kiakili ndio anayafanya kuwa ni hoja za kukanushia itikadi ambayo imethibiti kwa Qur'an na Sunna na makubaliano ya masahaba kama tutakavyomuonesha insha Allahu taala. Akasema kwa sababu ukisema zamani alikuweko katika hali fulani alipoumba mbingu na ardhi na akaumba arshi, akahamia au akahama kutoka hiyo sehemu aliyokuwepo akaenda akaketi, maana yake Kuhama ni kitendo hicho, mpaka mwisho wa maelezo yake.
Kwa sababu ukisema zamani alikuwa katika hali fulani, alipoumba mbingu na ardhi na akaumba arshi, akahama kutoka hiyo sehemu aliyokuwa akaenda akaketi, manake kuhama ni kitendo hicho.
Tutasema kwamba hizi ni hoja za kiakili. Hizi ni hoja za kiakili ambazo unazitumia na kuzitoa kwenye akili yako ambayo ni akili mbovu, akili yako ishaharibiwa tayari. Hoja hizi hizi za kiakili ndizo ambazo wamezitumia baadhi ya Al-Mu'tazila, baadhi ya makundi yaliyopotea, wakakanusha na kupinga kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusikia kwa Allah tabaraka wa ta'ala kwa hoja kama hizo. Tumeelewana? Kwa ikiwa unatumia akili yako mbovu pasina maandiko, basi kadhalika kwa hoja hizo hizo wenye akili mbovu kama ya kwako walitumia, kama tulivyokuonesha kwenye nini, kwenye majlisi iliyopita, akina Al-Ka'biyu katika Mu'tazila na baadhi ya Mu'tazila wa Baghdad, wao walisema kabisa, japo Allah amesema wa huwa samiu al-basir, na yeye Allah ni msikivu, ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Wakasema hapana, Mungu hasikii na Mungu haoni. Kwa nini? Kwa sababu ya hoja za kiakili kama hizo, kwamba akili zao mbovu zinaona kwamba ukisema kwamba Allah yuwasikia, Allah yuwaona, bila kujali utasema anaona kwa dhati yake au anasikia kwa dhati yake, au kwa usikivu au si kwa usikivu. Sawa? Wanakwambia ukisema hivyo, hapana, akili haikubali, kwa sababu ili asikie italazimu, lazima atakuwa na masikio, atakuwa na ngoma ya sikio, atakuwa na kadha, atakuwa na kadha, atakuwa na hivi. Unaona? Kwa hiyo wakaleta lawazim za batili ambazo sio lazima zipatikane kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama lawazim ambazo umezileta wewe kukanushia uwepo Allah juu ya arshi. Lawazim unazozileta wewe ni lawazim ambazo sio lazima ziwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wakakanusha, wakasema Allah haoni na wala hasikii. Kwa hiyo hoja ndiyo hizo hizo za kiakili. Ikiwa unakanusha uwepo wa Allah tabaraka wa taala kwa hoja za kiakili kama hizo, basi ilikulazimu sasa ukatae pia kwamba Allah haoni, Allah hasikii, Allah hana uwezo. Tumeelewana? Lazima yote basi uyakatae, kwa sababu pia akili kama hiyo inahukumu, inapelekea kuona kwamba ukisema Allah ana uwezo, ni qadir, ana uwezo, tayari itakuwa maana yake lazima atakuwa na mwili, na huo mwili itakuwa ndani ya mwili huo ndio kuna uwezo. Tumeelewana? Kwa ajili hiyo ulipokubali kwamba Allah anaona, Allah anasikia, Allah ana uwezo, lakini pamoja na kwamba kulikuwa na lawazimu hizo, hujasema kwamba lazima awe na mwili, basi kadhalika ni wajibu juu yako kukubali kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, sawa, bila kaifia na wala lawazimu ambazo umezitaja kwamba lazima basi ingekuwa hivi, basi ingekuwa hivi. Hizo lawazim haziendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima ulitambue jambo hilo. Na nukta nyingine, kijana huyu akasema kuonesha kwamba kwa hoja za kiakili ambazo kazitumia, akasema kitu ambacho kwamba ni kinyume na itikadi za Uislamu, ni kinyume na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kinyume na itikadi za masahaba na as-salafu salih.
Tuko vizuri sana. Kitu ambacho kwamba ni kinyume na itikadi za Uislamu, ni kinyume na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kinyume na itikadi za masahaba na salafu salih.
Yani anadai kwamba hizo hoja zake mbovu za kiakili za kukatalia uwepo wa Allah juu ya arshi, kwamba anataka kuonesha kwamba eti Zilikuwa ndio itikadi za Mtume na masahaba na wema waliopita. Yani maana yake nataka kutuonesha kwamba hii itikadi aliyokuwa nayo huyo kijana yeye kwamba ndiyo itikadi aliyokuwa nayo Mtume na masahaba na wema waliopita. Sasa si kweli jambo hilo, ulitakiwa utuoneshe ni mahala gani bwana Mtume au sahaba hata mmoja tu au tabi'i mmoja tu katika matabi'i wenye kutegemea, katika matabi'i wale vingunge wale, tuoneshe ni mahala gani walipotoa hoja zako hizo za kiakili, wakasema Allah hayuko juu ya arshi kwa sababu ukisema juu ya arshi itakuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa kadha. Tuoneshe. Hakuna mahali popote ambapo wameyatamka hayo. Hizo ni hoja ambazo zilikuja kuletwa na watu wa bid'a waliokuja baadaye na wakapingwa na wakakemewa vikali. Walipojitokeza watu wenye hoja kama hizo, walikemewa vikali na kupingwa na tabi'in waliokuwepo katika zama hizo, kama nitakavyokuonyesha jambo hilo biidhnillahi alkarim. Sasa je, itikadi iliyobainishwa na Qur'ani na Sunna na waliokubaliana juu yake wema waliopita wote ni itikadi gani? Ni itikadi ya kukataa kwamba Allah hayuko juu ya arshi? Jawabu la, bali ni kinyume chake. Itikadi ya Qur'ani na Sunna na maafikiano ya masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in ni kuamini kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Sawa? Na hilo tunakuonesha bila shaka yoyote, na hakuna sahaba yoyote wala tabi'i yoyote aliyesema kwamba Allah hayuko juu ya arshi, bali kinyume, jambo liko kinyume chake. Masahaba wote, matabiina wote na maimamu wote, hata al-aimmatul arba'a, maimamu wetu wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, wote wamekubaliana kusema kwamba Allah yuko juu ya arshi. Bali al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ambaye nyinyi mnadai kwamba eti ndio imamu wenu, wewe unajipachika kwenye kundi la Ash'ari hali ya si katika wao, kama tutakavyokuonesha insha Allahu ta'ala. Ukirejea kwenye Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anatuonesha kwamba yeye mwenyewe yeye yuko juu ya arshi. Aya ni mbili, lakini aya ndani ya Qur'ani ziko nyingi zenye kuonesha kwamba Allah anajielezea mwenyewe kwamba yuko juu ya arshi, lakini tunakusomea aya mbili tu. Aya ya kwanza ni aya maarufu katika surati Taha. Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Rahman, mwingi wa rahma, Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake amestawi, amekuwa juu, yani yuko juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri ya al-istiwa kwamba ni kitendo cha Allah kuwa yuko juu ya arshi, hili wamekubaliana juu yake masahaba wote, tabi'ina wote, atba'u tabi'ina wote, hakuna aliyepinga jambo hili. Na hii ndiyo maana ya asili ya al-istiwa. Ukirejea katika Sahihu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameweka mlango, anasema babun wa kana arshuhu ala al-ma wa huwa rabbul arshi al-azim. Sawa, mlango huu ameuweka baada ya hadithi nambari 7417. Baada ya kumaliza hadithi hiyo ndio akaweka mlango huu, babu wa kana arshuhu ala alma, akielezea arshi ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema al-Imam al-Bukhari rahimahullah, qala Abu al-Aliya, amesema al-Imam Abu al-Aliya, sawa, min kibari tabi'in, istawa ila as-samaa irtafa fasawahunna khalaqahunna. Wa qala Mujahid, na amesema Mujahid ibn Jabr, mwanafunzi wa sahaba Ibn Abbas, istawa, Allah aliposema istawa, kama ilivyo kwenye aya tuliyoisoma, arrahmanu ala al-arshi istawa, maana yake nini?
Mujahid anasema istawa ala al-arshi, yani maana yake ala al-arshi, maana yake ni kwamba Allah amekuwa juu ya arshi au yuko juu ya arshi yake. Na ziko kauli za masahaba wengine kuonesha kwamba istawa ala al-arshi maana yake ni kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Hakuna aliyelipinga hili katika masahaba wala katika tabi'in wala katika atba'u tabi'in, bali wamekubaliana wote katika jambo hili kwamba maana ya aya hiyo ni kuwa Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arshi yake.